That little weirdo Vic, and that's that.
Ndio bwana, ili hapa linaitwa House Party. Washikaji ni maisha mabovu tu, wameajiriwa na kampuni fulani ya kufanya usafi. Sasa bwana, siku moja wakapelekwa kwenye jumba fulani la kifahari kufanya usafi. Sasa si unajua washikaji wametoka Tandale kufika mlio wanashangaa kila kitu ni cha kifahari. Mmoja wapo kwenye kuangalia kuna kule akagundua nyumba hiyo ni ya mcheza kikapu LeBron James. Wote wakachanganyikiwa kwa furaha. Wafanye nini? Hawana pesa na James ameondoka kwenda huko China kufanya meditation atakaa wiki mbili. Nyumba ipo peke yake, washikaji wanahitaji pesa pia. Hapo ndipo wanaamua kuandaa house party kwa kualika watu humo na kila ambaye atakuja basi inabidi alipie kiingilio. Kila kitu kilikwenda poa, mambo yaliharibika baada ya msela kuiba pete moja ya James, zile pete ambazo waga wanapewa baada ya kushinda ubingwa NBA. Msala ukaanzia hapo. Ni bonge moja la comedy. Kuna master kadhaa kama Lil Wayne, Snoop, Kid Cudi, Maya na wengineo. Itafute uicheki na kuenjoy na kuenjoy na kuenjoy na kuenjoy na kuenjoy na kuenjoy.
Remember, we gotta pay to clean all this shit up. This shit up. The house is fucked up.
Hey, Hey, man, bro, chill.
It's fucked up.
Bro, chill. Nigga, it's a party, bro. Party, bro.
Ma, please, please, I need your help.